Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Ya Juma Lokole bwana ameweza kuzungumza kuhusiana na video ambayo bwana Zuchu ameweza kuiposti ikimuonesha yuko anashikwa mkono na ule mkono mwingine, watu wakasema kwamba ni wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine watu wakasema kwamba du, hawa watu kumbe wako serious kiasi hiki. Video jamani ni hapo, hebu tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, tumekwisha kuwaletea kwamba jamani, kinachofanania na Diamond ni vidole.
Sawa.
Vidole tu hapo jamani, hapo ndo kwenye kila kitu.
Ndio vinafananishwa. Sawa.
Vidole tu ndo vinavyofananishwa sana. So watu wengine wanasema ni kiki tu na nini, wanatafutia attention tarehe 14. Wengine wanasema bwana, mambo ni serious. Mambo ni serious.
Hamna attention wala nini, wako serious washikaji.
Kwa sababu haiwezi kutafutia mtu tarehe 14 Diamond ana mahela mengi aanze mpaka kutumia msanii wake kama mapenzi fulani hivi, ili mradi upate watu.
Yaani mapenzi mapenzi, yani huo muda kiaje yani sasa ni Mondi kwanza huo muda yani. Kwanza kumzuiazuia tu mfanyakazi wako kama Zuchu hivyo. Kwa sababu Zuchu kwanza kitu ambacho kinaendelea kuniaminisha ni kwamba mimi alisema kwamba mwanzoni kabisa kwenye interview aliyofanya na Alia, baadaye kaja kaleta changamoto baada ya kuongea si neno wakatafasiri ni matusi. Alisema kwamba bosi wangu hajawahi kunivunjia heshima hata siku moja, na wala bosi wangu hajawahi kunishika mkono bila ruhusa yangu mimi mwenyewe kwamba anishike afanye, au mtu yoyote wa PWCB mwanaume kunishika sehemu yoyote ya mwili wangu pasipo ruhusa yangu mimi mwenyewe kwamba nishike. Sasa hivi unaona huo mkono ambao unafanania na wa Mondi kabisa umemshika, afu unabinya binya mikono.
Maanake ruksa ameshapata.
Ameshapewa ruksa, basi wewe huu mwili ni wa kwako, fanya unachotaka, unataka ni charange, ni katekate na viwembe, mwili ni wako. Wewe si umenipenda, ukinikata ukiniharibu ni mwili wako na uharibu. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa sasa hivi amepewa nusu ya moyo wake. Zuchu sasa hivi anatembea na moyo wa Mondi, moyo wa Mondi anatembea na moyo wa Zuchu. Japokuwa kuna watu wanasema kwamba Diamond anaweza akakupenda, akakuaminisha na tena na tena na tena. Kama kina Tanasha tafunga ndoa mwezi wa pili, lakini baadaye anakuja kuuliza kwamba unajua mimi ndoa yangu nataka niombe serikali wanipe holiday, yani siku nzima. Kama itakuwa ni Jumatatu basi watu wasiende kazini. Kwa hiyo nataka nifanye kwa ukubwa, ndio maana za weekend ambazo watu hata kama ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano.
Maanake hataki kuifungia kwenye siku za weekend, anataka achague hapo Alhamisi.
Sasa Jumatatu unaona ni siku ya kazi, watu ai lazima niende ofisini. Hiyo siku ya kwenda ofisini ni siku ya harusi ya Mondi, hakuna kwenda jamani. Serikali itangaze. Sasa Mondi, hamwezi kuni serikali. Hamwezi kichai. Kwa hiyo ndio hiyo sasa nguvu anaonyesha kama mimi niko tofauti na nyie. Kwa sababu kama Diamond akakupenda, akakushoa na kupenda, akakuonyesha kila kitu, lakini mwisho wa siku akaja akaanza kuuza interest mdogo mdogo, mdogo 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 mdogo.
Kwa hiyo inakuwa ikifika siku ile ya Diamond kila mwaka watu walikuwa waendi kazini.
Ya kwamba ile siku ambayo ya ndoa ya Mondi.
Kumbukumbu ya siku ya kufunga.
Jamani Mondi. Sasa usichukulie serikali ni kitu cha kawaida kawaida. Serikali. Acha bana. Kuna wazee wa baraza, wazee wale wazee ambao wenyewe hata hawasikilizagi muziki hizi za kisasa. Afu waambie kwamba kuna nini kwani? Kuna kijana anafunga ndoa.
Inawezekana kuna wazee wengine hata Diamond hawamjui kwa kina.
Nani? Kabisa. Yaani hata kumjua kabisa. Sasa nani? Nasikia Diamond sijawahi kumuona. Ukasema haya bana. Alafu nasikia tena anataka kufunga ndoa tusifanye kazi. Nini? Inapigwa simu kwa rais kwa sababu kuna wale wazee mbona
Kwa sababu kuna kiasi kikubwa sana cha pesa akitaingia.
ambayo inapotea. Yeah. Kuna wale wazee wa nchi. Sasa nasikia kwamba rais anaongea na wazee. Sasa wale wazee ogopa sana. Kwa sababu kuna wazee wa Dar es Salaam. Leo Mheshimiwa Rais atakuwa anaongea na wazee. Wale ndio wanatoa ushauri wa nchi endeje. Sikia mama, zima kamera kila kitu. Tuanza kuongea sasa kinchi. Man to man. Kwa hiyo ogopa sana wale wazee wasikie Diamond amesimamisha nchi afunge ndoa. Itakuwa ni kazi sana.
Juma Lokole amekuja na kusema kwamba Zuchu Zuchu, naomba please, kikubwa mtunze bosi wangu. Wale wengine waliopita walikuwa hawajui majukumu yao.
Juma Lokole. Kwa yani Juma Lokole ni mnafiki sana.
Eti kikubwa
Ya, hata mimi amtunze bosi wake.
mtunze bosi wangu,
Hata mimi nataka tu hivyo. Kama kweli Zuchu umepewa nafasi hiyo, ambayo nafasi ya wengi wanailia, umeipata wewe, kikubwa ni kumtunza tu kijana na kujitahidi kuwa makini sana na mashagumbembe. Watu ambao wanaweza kuja kukuvunjia nani yako.
ndoa yako.
Diamond naye atakuwa ni kigeugeu, siwezi kuwa msanii. Sasa ndio hivyo ameshazama kwenye mkoa msanii. Kwa hiyo bosi, ile kauli ya kusema kwamba huwezi kudate na msanii inakuwaje sasa? Zuchu anamuuliza, amna, kauli zinageuzagwa, amna, unaweza kuniacha kumbe, yani kwa dalili hizo maana yake unaweza kuniacha. Siwezi Zuchu, Zuchu mimi. Monde ameshabadilika na sauti pale, mpole kama nini. Hatari.
Hapa kasa kwamba tena wewe ndio usigune kabisa, maana unaelewa fika kuwa Zuchu na Diamond ni wapenzi.
Juma Lokole
Faraja anamwambia Juma Lokole.
asigune hata kushangaa. Yeye Juma Lokole ndiye alituambia kabisa.
Yamengasa kwamba mpaka Jumatatu ifike tutakuwa tumechoka sana.
Tunashambuliwa na mapigo mengi. Zari huku mara hujakaa Mondi huyu hapa. Yaani mambo mengi sana jamani. Lakini tutafika tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu, tutafika tu hiyo tarehe 14. Nataka red carpet. Mondi anaingia na nani? Wanaingia na Zuchu wameshikana. Hapo ndo kwa watu ile 2 jumlisha 2 sawa na 4, hence shown, hence proved. Tunataka tuione hiyo. Wakishaingia pale wameshikana si mikono ni nini? Hapo ndo tutajua kwenye red carpet. Maskini wa Mungu, hii suti imevalishwa na Hamisa, lakini hii kitambaa ni hiki kiatu ninunuliwa na Tanasha Donna Oketch. Yaani hapo anachanganyikiwa Zuchu. Zuchu moyo anaanza kurukaruka. Lakini hii saa Zari alinitumia. Sasa namna gani tena hapo? Kwa nashukuru sana, wananikumbuka sana wazazi wenzangu. Nawashukuru sana, wananipa company kwa kila kitu. Zuchu huyu fresh, tutaongea baadaye mengine zaidi. Zuchule.
Kasa kwamba hakuna mapenzi hapo, wanabosti show yao tu. Diamond anamjua vizuri, alikuwa na mpenzi kwamba akiwa na mpenzi huwa afichi.
Oh, unamjua vizuri. Wakina Juma Lokole ambao ni wafanyakazi wake kabla hata hawajafungua kituo cha redio wako pale, yani Wasafi wana hang. Hawamjui vizuri, wewe ndo unamjua vizuri. Haya bana. Mama Dangote ambaye alisema kwamba kutakuwa kuna kuvishana pete.
Hamjui vizuri.
Hamjui vizuri mtoto wake ambaye anapenda maharage na wali. Hapo wewe ndo unamjua vizuri. Acha basi ndugu yangu.
Sasa kwamba sasa hivi lazima amfiche, maana Khadija Kopa hataki mambo ya kutangaza zinaa. Ukisikia ndege mjanja kakamatwa na tundu bovu, ndo hii sasa.
Kakamatika. Hana ujanja. Ukimwacha mwanangu umekwenda na maji na kupeleka polisi.
Sasa kwamba hakuna mapenzi hapo jamani, wala nini. Wala hao sio wapenzi, ni wanaboost show yao tu. Kwa sababu kama mtu wa familia yetu unatoa siri, nitamwambia boss Chibu. Yaba mwingine akaja akasema kwamba the darker the berry, msichana natural, hamna Uturuki wala mkorogo. Finally yeye ndo mshindi. Hongera sana Zuchu.
Umeshinda game. Mshindi wa milioni 100.